Wabunge wamesusia mkutano maalum uliopangiwa kufanyika kwa siku 5 huko Mombasa, wakitishia kususia vikao bungeni iwapo serikali haitalipa pesa za hazina za NCDF. Wanasema wanadai zaidi ya shilingi bilioni 10 ambazo waliahidiwa mwaka jana. Mwanahabari wetu wa pwani ya Kenya, Kevin Mutai, ana mengi zaidi.
Wabunge hawa walianza ngoma wakiimba bado mapambano muda mfupi baada ya mkutano wao wa kila mwaka kuanza. Baadhi yao walionekana kujawa na hamaki, sababu ikiwa ni kucheleweshwa kwa hazina ya NG-CDF.
We are coming here to be given chips and sausages. I'm telling you, we have enough money for our sausages. We have enough money from our salaries to buy sausages and stay in good hotels. We have stopped this meeting officially from now, and we shall not go back to that hall for a meeting.
The money we are spending here, let them add on what they have and let them disperse it as CDF. There will be no further proceedings of parliament if CDF is not released.
There is no need for us to enjoy taxpayers' money here, whereas the Kenyans who are our bosses, who elected us, are suffering there outside.
Wabunge hao waliondoka kwenye kikao hicho wakisema wanafunzi wengi wanaangamia kwa kukosa ufadhili wa elimu licha ya shule kufunguliwa.
Leo karibu shule zote za Northern Kenya hazifunguliwi kwa sababu hakuna karo. Kwa hivyo tunahitaji serikali iharakishe mambo ya CDF.
Wanafunzi wengi wako manyumbani kwetu saizi wanangoja msaada kutoka kwa waheshimiwa, na sisi kama waheshimiwa hatuna cha kuwapatia kwa sababu serikali haijatupatia CDF.
Kwa hivyo wasituweke blood pressure, tafadhali walipe ndio tuendelee na hii mkutano, otherwise tunatoka tunaenda.
Wanaishtumu Wizara ya Fedha wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya hazina hiyo, wakisisitiza kwamba iliidhinishwa bungeni ndani ya bajeti ya mwaka 2022 na mwaka 2023.
Tunamwomba CS Treasury ya kwamba wewe ulisema ya kwamba utapatia constituencies bilioni 10 na ulikuwa upeane bilioni mbili mbili kwa kila wiki mbili.
Na rais wetu amekuwa akisema kwamba tusaidie mambo ya elimu, na amekuwa kwa kipao mbele akitaja mambo ya elimu, lakini nashangaa kwamba ni nani huyu amekataa kutoa pesa hizo.
Mkutano huo ulikwisha licha ya juhudi za viongozi katika bunge kusema na wakuu serikalini.
They call us. They told us to go to recess, watatuma pesa. Tulipofika manyumbani wakakuwa wanachezea mchezo wa paka na panya, wakafikiria tutarudi. Tukarudi Mombasa tukasema hiyo mkutano kwisha, itasimama mpaka pesa tupewe.
Kama hamuna pesa, hamuna induction, kwa sababu watoto wa maskini wako nyumbani, watoto wa matajiri wako shule.
Wabunge hao wametishia kuendelea kususia mkutano huo hadi pale Wizara ya Fedha itakapotekeleza malipo ya hazina hiyo ya NG-CDF. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.